Si mmenielewa jamani? Inna lillahi waqarna fi buyutikum, wake za Mtume mbaki nyumbani, nyinyi msiende kazini, msifanye kazi, msiwe superwoman. Si mmeelewa jamani? Wake za Mtume msiwe superwoman, wamekatazwa. Sasa hivi sisi wake zetu ni superwoman, ni ma business woman. Hakuna usalama hapo, hakuna usalama. Waqarna fi buyutikum, kaeni nyumbani nyinyi wanawake, wala tabarrajna, na wala msijishebedue, tabarruj aljahiliyati alula, mkajishebedua kama wanawake wa mwanzo wa kikafiri. Waqimna sala, na mkibaki nyumbani nyinyi wanawake wa Mtume mswali. Waqimna sala, mswali majumbani, ambapo wake zetu sisi sasa hivi hawaswali. Wake zetu ni matariku sala, tunaswali sisi tu. Wewe usione mikanzu hii, amini msiamini, wewe usione kanzu na maneno haya tunayozungumza, wake zetu swala shida, amini msiamini, usiku mwanafsi, mimi na nyinyi, wake zetu hawaswali. Na hata ukimwambia mimi nishaswali mimi, kumbe muongo na kudanganya. Umemsikia katibu wetu anatuambia huyu mwanamke anasema "Ah, kama hujanipa hela yangu sawa, ndio maana mimi nimeswali bila udhu." Inna lillahi. Yaani mwanamke sasa kama umeswali bila udhu unamkomoa nani? Unanikomoa mimi? Utajijua mwenyewe na Mungu wako. Umeona? Tupaache huko. Ndugu zangu, Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume awaambie wake zake wasimamishe swala nyumbani, waswali, wa atina zakata, pia watoe zaka wanawake, wa atina Allah wa rasula, wamtii Mungu na mtume wake. Mtume ambaye ni nabii wao, ni mtume wao, lakini pia ni mme wao. Hivi sasa hivi kuna utii kwa wanaume? Wanaume mbwa sasa hivi, inna lillahi, si ndio jamani? Wallahi tunaitwa mbwa sasa hivi. Ndoa zimekuwa za shida, wanawake utii haupo kwa wanaume. Amini msiamini, wanaume sasa hivi ndani ya nyumba mabwana, sauti zimekuwa chini, sauti za wanawake zimekuwa juu. Na huo ni mfumo ambao umetoka mbali kwa maadui wa Uislamu, wameuambukiza huku. Wanawake wote wako bize na kazi, wanafanya kazi zao, wanaume wote hawana kazi. Inna lillahi. Unajua kwa nini wanaume wanakosa ajira? Wanawake wengi wako kazini. Ruhusa alhabib, si mmenielewa jamani? Wanaume wengi wanakosa kazi kwa sababu sehemu yao ya wanaume, miaka ya nyuma walikuwepo wanaume tu, ndo wengi wana nafasi za kazi, wanafanya kazi ili watunze familia. Leo hii mtoto wa kike ndo anapewa advantage ya kupewa kazi, wa kiume kazi anakosa. Sasa hatari ya mwanamume kukosa kazi, ruksa habibi, hatari ya mwanamume kukosa kazi, ndugu yangu Waislamu, ni kubwa mno. Wanaume wamekuwa suruali mitaani sasa hivi mpaka wanawake wanawasema, alafu hajui sababu. Sababu ni kwamba kazi za kufanya nyingi wanawake ndo wanazifanya, alafu akirudi nyumbani hela yao ni ya kwao, si umenielewa eh? Ya huyu mme ambaye hana kazi anayebangaiza bangaiza ndo wanakula wote. Inna lillahi, ni mfumo kutoka mbali huo. Na mwisho wa siku sasa, familia hii iangalieni, ambayo mama anashinda yuko busy tangu saa 10 yuko kazini. Ndo mifumo ya nchi zetu hizi. Saa 10 mama anaondoka nyumbani, anarudi saa 5 usiku, maana madaladala shida shekh mabwana. Sasa watoto miaka 4 miaka 5 wanalelewa na nani? Mmeshawahi kulifikiria Waislamu hilo? Eti Waislamu. Na tunabaki eti baadaye, jamani, hey, watu wa dini tuangalie maadili yameharibika. Maadili yanaharibikia kwenye mfumo uliokuwepo. Mama sasa hivi hatulii nyumbani. Nyumba nyingi ndoa zimekufa kwa sababu ya nini? Mama kachoka, kirudi kachoka, mama hana muda wa kupaka hina, hana muda wa kuweka na lipstiki wala nini. Kidume kikija kinataka haki. Sasa haki haipata wapi? Mama anatembeza machungwa maana kutwa nzima wewe. Mama kachoka, si umeelewa? Yeye aliwekewa na Allah subhanahu wa ta'ala akae nyumbani alee watoto, wewe utafute ulete pale, unamkuta tena. Mtume alikuwa na tabia, anatanguliza begi nyumbani kama alikuwa hayupo, na wanaume wote waliokuwa naye Mtume wanatanguliza mabegi yao nyumbani ili wanawake wajiandae. Wewe unaweza kufanya hivyo wewe? Wewe unaweza kufanya hivyo wakati wewe ndio uko nyumbani? Au mwanamke ndo anatanguliza begi? Si umenielewa jamani? Sisi tumekuwa wanawake ndo wanaosafiri, sisi tunabaki nyumbani kwenye TV na msuli na lillahi. Sasa hebu naambie mwenye sauti nani hapo?
Akirudi huyu yeye ndo mwenye nyumba mabwana. Akisema vipi? Alafu umeme umekatika sasa hivi ujue. Inna lillahi. Kidume lazima useme hivi kwa sababu hela huna. Si mmenielewa jamani? Kwa hiyo mabwana, natoa mifano hii, ndoa ziko hatarini. Ndio maana mnaona sasa hivi mashuga mami ni wengi, masingo maza ni wengi, lakini wanaume pia masingo faza sasa hivi wameongezeka. Amini msiamini. Tena sasa kinyume kinajisifia, mimi ndo hawa alone tu. Alafu mwingine akasemaje? Mwanangu ukiwa single, usingo raha bana. Acha upuuzi, usinge sio raha. Hapana, Allah katuumba hivi. Zaujaini thnaini. Allah katuumba wawili wawili. Huu maadui wa Uislamu wanaharibu huu utaratibu wa Mungu. Ina maana Uislamu sasa hivi ndio unashambuliwa kisayansi. Mmenielewa jamani? Sasa hivi Uislamu unashambuliwa kisayansi. Mwisho wa siku sasa tuwakuze hao watoto ambao wamelelewa na single mother au wamelelewa na baba na mama, lakini baba ambao ni wahangaikaji wote. Baba anatoka, mama anatoka. Hawa watoto hao ni kituko mabwana. Lakini na wao pia wameandaliwa mazingira, wanashinda shule. Inna lillahi. Shule kule kila mwalimu ana dini yake pale, kila mwalimu ana tabia yake, ndio wanashinda na watoto. Wakirudi nyumbani wanamkuta hausigeli katoka kwa mashemeji zangu Iringa, hausigeli katoka Malawi. Hatuangalii ni mshirikina, hatuangalii si wana tabia gani, ndio anatulelewa watoto nyumbani. Hivi hii familia mnaionaje? Lakini pia kama ina uwezo hii familia, wakikaa sebuleni, kila mtu na simu yake. Inna lillahi, si mbele bwana. Huyu yuko kwenye anatumia tablets, yuko anaangalia katuni, huyu hawana tena ile kuongea kifamilia, hakuna. Baba tena hatoi mwongozo wa familia tena kwamba jamani, familia hii inaenda hivi na hivi, yani mapenzi ya kifamilia hayapo. Kila mmoja wako pamoja katika tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Unawahesabu ni familia, lakini mioyo kila mmoja anayo ya kwake. Mke yuko nje, yuko Marekani, kuna mtu anachati naye. Inna lillahi. Tena wanaitana baby. Unaona balaa hilo? Ila uko pale pale, mume uko pale pale, na alafu analala na wewe eh. Lakini kwa kitandani saa nyingine anaweza akakwambia baby, akakuita baby, lakini anakudanganya, moyo haupo. Wake zetu wametuacha miaka mingi. Inna lillahi. Mimi nakwambieni, huo ndio ukweli, mimi nakwambieni kabisa. Ukimsikia mwanamke sasa hivi anamsifia mumewe mbele ya wanawake wenzie, mme wangu mimi ni muelewa, ujue huyo mme sio. Si mmenielewa jamani? Wanawake wa sasa hivi ukamsikia anamsifia mumewe, mi bebi wangu ni muelewa, alafu ananisupport. Inna lillahi. Wewe unamsupport mwanamke kipindi hiki? Wewe unamsupport nini? Anafanya nini mama huyu? Ila nimemuona juzi mama mmoja, yeye ni mwanaharakati wa dini ya Kiislamu hapo Wazo. Nafikiri mkiangalia kwenye nani, kwenye mtandao mtakuja kumuona huyu mwanamke tumemrusha. Yeye ana madrasa nyumbani kwake, kafungua madrasa huyu mama mwenyewe akisapotiana na mme wake. Takbir. Yaani huyu mama, hii familia ndio nimeona ina safari, yani huyu mwanamume ndio muelewa. Alafu ni kabila la Sheikh Omar. Ni Mdigo kutoka Tanga huyu mwanamume. Nilimwambia kabisa, nikasema wewe mwanamume ni muelewa. Takbir. Nilimwambia hivyo. Lakini wanawake wengine, amini msiamini, msiwasapoti, kuweni makini wanaume. Na lingine labda nisije kasahau, lakini usitoe siri zako zote kwa mkeo wa sasa hivi wa miaka hii. Mmenielewa jamani? Maadui zako watamtumia. Ondokeni nayo hiyo. Amini msiamini. Msimuone hivyo Shembaraka yule ana lolote. Kwanza yule analia huku. Kwanza mimi basi tunamstiri shehe wenu huyo. Ehe. Shehe wenu huyo mimi namstiri tu. Ana mapungufu mengi. Tena mengine naacha niaache tu. Yule mwanamume kwanza mchawi. Inna lillahi. Sasa watu kweli wanasema jamani, kasema mke wake huyu alikuwa mkewe, mzazi mwenzie huyu. Mmenielewa jamani? Kuweni makini. Tahadhar. Ittaqu dunya, Mtume anatuambia iogopeni dunia, wattaqu nisa, na muogope wanawake. Kuweni makini wanaume. Tena dunia, angalia, wanamtengenezea mazingira.